Wakati upanga ulipokutana na upanga, ilikuwa zaidi ya pambano la nguvu, ilikuwa pambano la giza dhidi ya nuru. Mapacha wawili, sura moja, lakini mioyo inayotofautiana kama mbingu na ardhi.
Wewe,
Kwa sababu yeye ni pacha wako. Wewe ni mwana wa mfalme uliyefichwa ili kukuokoa na kifo.
Hapana, mimi ni mwindaji, baba yangu alikuwa mkulima.
Tafadhali Zaya, sikiliza ukweli.
Siwezi kuamini.
Hii hapa, huu ndio ukweli wako. Tom anajua sasa na hatatulia mpaka kuwe. Lazima uchage, ukae kijijini ufe kama maskini au uende ikulu kadai taji lako kwa ajili ya watu wako.
Ghafla usiku Naya anavamiwa nyumbani na walinzi wa Tom wakichoma nyumba ya Naya ili kumlazimisha Naya kwenda ikulu.
Kama damu lazima imwagike ili haki ipatikane, basi iwe damu yangu, si ya watu wasio na hatia.
Usiku huo mbingu zililia. Zaya, mwindaji aliyekuwa na amani, sasa anatembea kuelekea kwenye kifua ufalme. Moyo wake haukuwa unatafuta dhahabu, bali ulikuwa unatafuta haki ya mwanamke aliyekamatwa mateka.
Fungue lango! Mimi si mgeni hapa, mimi ni mwenyeji wa damu hii. Mwindaji anataka kuingia ikulu. Kaza alituambia ukifika tukutunzie kaburi. Nimekuja kumkomboa mateka. Hapana, utalipa kwa uhodari wako. Haki itashinda.
Unaona ya mpenzi wako amekuja, amekuja kama nzi anayefuata moto.
Zaya, kimbia, huu ni mtego, hawezi kukuacha uishi.
Tom, mwache Naya. Chuki yako ni kwangu, si kwa binti asiye na hatia.
Hatia achia mikono, mimi sifai. Leo utashuhudia nikikata ulimi unaomtaja jina lako.
Tom, nilitaka kukuachia kiti hiki, lakini mfalme anayeogopa mapenzi ya mwanamke kuliko adui wa nje hastahili kuvua taji. Wewe ni dhaifu, ndugu yangu.
Mimi sina ndugu, mimi na maadui tu.
Wakati upanga ulipokutana na upanga, ilikuwa zaidi ya pambano la nguvu, ilikuwa pambano la giza dhidi ya nuru. Mapacha wawili, sura moja, lakini mioyo inayotofautiana kama mbingu na ardhi.
Wewe usithubutu kuinua upanga huo dhidi yangu.
Lazima nipigane, mfalme.
Utaanguka kwa mbinu zangu za ikulu.
Nguvu yangu ya asili itakushinda. Ah. Maliza, nimalize.
Unajua kwa nini sitakuwa? Kwa sababu naye hawezi kumpenda muuaji, na mimi sitaki kuanza ufalme wangu kwa damu ya ndugu yangu.
Umeushinda ufalme kwa msamaha, si kwa upanga.
Kwa nini huniui? Mimi ningekuwa bila huruma.
Kwa sababu mimi ni mwana wa mfalme na mfalme analinda haui damu yake.
Asubuhi ilileta matumaini mapya, lakini pia ilifungua mlango wa vita vipya. Kuanzia leo hakuna atakayetawala kwa hofu. Tutajenga ufalme wa haki.
Amechukua kiti cha enzi kama ulivyosema.
Vizuri, sasa muda umefika. Mwambie mrithi halisi amerudi.
Zaya alidhani vita imeisha, lakini hakujua vita halisi ndiyo imeanza. Swali ni moja, nani mrithi halisi? Huyo mwanamke ni nani? Basi follow, like, comments, tukutane sehemu ya tatu. Chao.